Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Enowiz Media, naamini ni mzima wa afya. Bwana, leo nakuletea kile ambacho alikizungumza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM, Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, ambapo alizungumza jana na wahariri lakini pia na waandishi waandamizi wa habari. Alianza kwa kusema chama hicho hakikubaliani na matendo ya utekaji na mauaji na kwamba watu wanaofanya hivyo ni magenge yenye nia mbaya dhidi ya CCM. Akizungumza na wahariri na waandishi waandamizi wa habari kwenye ofisi ndogo za makao makuu ya chama hicho Lumumba jijini Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ni jana Ijumaa Septemba 13, 2024. Balozi Dr. Nchimbi amesema CCM katu haiwezi kuunga mkono matendo ya uhalifu kama hayo kwa kuwa yanaenda kinyume na miongozo na ilani ya chama hicho. Ameendelea kwa kusema chama hicho tawala hapa nchini kinaamini kuwa ongezeko la matukio ya aina hiyo husababishwa au husababisha mazingira magumu ya chama hicho kwa wananchi na kwamba umma unapaswa kupuuza wale wote wanaoamini wahalifu hususani wanaoendesha matendo ya utekaji na mauaji ya kwamba wanaungwa mkono na Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM. Huyo ni Dr. Nchimbi ambaye alijaribu kuliweka sawa hili ambalo lilikuwa linaenea sana kwamba watekaji wengi wapo upande wa chama cha CCM na walituhumiwa sana na chama pinzani cha Chadema, na ilifikia hatua mpaka kwamba wasitishe tume ya uchunguzi ili iitwe tume kutoka nje ndio ije ifanye uchunguzi, kwa maana pia ambao wanatakiwa wachunguzwe ndio hao ambao wanafanya uchunguzi. So kwa hili ambalo amelifanya katibu wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya Dr. Emmanuel Nchimbi ni kuweka hali ya hewa iwe sawa, wananchi waweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea kuliko wakaendelea kuamini yale ambayo yanazungumzwa na watu tofauti tofauti.